Tukiendelea na gazeti Mwananchi kwa wakati huu, unaambiwa Tanzania, mbu hatari sugu wa dawa aingia nchini. Mbu hatari sugu wa dawa aingia nchini. Wataalamu wanasema waonya madhara yanayokuja, wataja mbinu za kujikinga. Hii ndiyo mbinu aliyoingia nayo na alivyobainika. Mvua za tajwa, serikali yatangaza mikakati ya kumdhibiti. Mbu huyu alipoingia amepewa jina tu la awali kwamba yeye ataitwa Pwani Molecular Form. Hili ni jina la muda lililopewa mbu huyu, ambaye amegundulika katika pwani ya Kenya na Tanzania, mwenye uwezo mkubwa wa kustahimili dawa za kuua wadudu wanaotambaa, mwenye mbinu za kujificha na sumu yake ni yenye madhara makubwa kwa binadamu. Mbu huyu amepewa jina la Pwani Molecular Form. Ni habari hiyo katika gazeti Mwananchi. Lakini pia unaambiwa kilio cha wabunge kuhusu umeme, Biteko atoa kauli. Tukitamatisha gazeti Mwananchi kwa habari iliyoandikwa wahalifu wa mtandao walivyokwapua shilingi bilioni 5.3. Na tutamatishe sasa kurasa za magazeti kwa kutizama gazeti gwiji la habari, Habari Leo kwa siku ya leo.